Tusiwe wenye kutetemeka tunaposikia habari.
Yoshua sura ya 9 mstari ule wa 3. Nitasoma kwa uweza wa Bwana. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote,
Ndiyo. Sema habari. Rudia tena, sema habari. Waliposikia nini?
Habari.
Habari. Nataka mimi nazungumza na wewe leo. Kuna habari gani zinakuja katika maisha yako? Unaweza ukaenda hospitalini ukakutana na habari, taarifa. Kuna taarifa inaweza ikaja, baba yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, unapokeaje wewe? Hiyo ni taarifa. Paza sauti, sema habari. Unapokeaje taarifa katika maisha yako? Umejipangaje kuzipokea taarifa? Ndio maana kuna taarifa njema yenye kupendeza, ni taarifa. Kuna taarifa yenye kusikitisha. Na wanadamu leo tunapenda kupata taarifa zenye kufurahisha, lakini mara nyingi hatupendi kupata taarifa zenye kuhuzunisha. Nani mwanadamu aliyokamilika anapenda mabaya? Hakuna mwanadamu anayopenda mabaya. Ndio maana tumejipanga, tunatamani sana kupenda taarifa zenye kufurahisha. Kuikabili habari inayokuja hapo inahitaji kuwa mtu ambaye tayari umeshajikana na una imani zaidi. Hakuna kazi nzito kama kupokea habari. Kuna habari zinaweza zikaja maishani mwako zenye kuumiza. Kuna habari zinaweza zikaja maishani mwako zenye kuuguza. Kuna habari zinaweza zikaja maishani mwako. Aweza ukaambiwa habari ya mume wako, aweza ukaambiwa habari ya mume wako, aweza ukaambiwa habari ya watoto wako walioko mashule, ya kwamba mtoto wako ameanguka ghafla. Unapewa hiyo habari, inakuja maishani mwako, masikioni mwako. Sasa wewe je, unaomwamini Mungu unaipokeaje hiyo habari? Unaipokeaje hiyo habari? Unaipokeaje hiyo taarifa? Mtoto wako mpendaye aliyoko shuleni, umesikia ya kwamba amedondoka ghafla, au umesikia kuna jambo amelifanya ghafla, au umesikia kuna tukio ametokea ghafla. Na ndio maana nataka nikuogeuze, usiwe mtu wa kuriaria, usiwe mtu wa kusononeka sononeka.
Yes. Ndio.
Unapoweza ukaipata habari, hebu jipange na kuinua uso wako kumweleza yaliyo juu.
Amina, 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 amina.
Sema na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Yoshua leo anafanya kazi hapa, lakini hata mwenyewe walipotoka kuipeleleza nchi wakapatikana watu wachache kuleta habari isiyofaa. Ndivyo ilivyokuwa alivyoona, lakini wakaleta habari ya kwamba nchi tunaotaka kuiendea inakula watu. Nchi tunaotaka kuiendea ni nchi ngumu sana, ni nchi yenye mashaka, hatutaweza kuishi. Wana wa Israeli waliposikia hivyo wakatikisika. Walipopata habari mbovu wakaanza kulalua mavazi yao, wakaanza kulalua mavazi yao. Yoshua akaona hapana, hii habari niimeze vipi? Hii habari nitafune vipi? Yoshua akarudi akawaambia, Yoshua na Kalebo wakajipanga, wakamwambia hapana, sivyo hivyo walivyowaeleza, lakini kule Bwana akiwa upande wetu, ile nchi tutaikabili Na hawataweza chochote.
Kabisa. Ndio.
Na msiogope, msiwe na wasiwasi.
Kabisa.
Lakini hawa wana wa Israeli waliposikia habari mbaya wakazimia mioyo. Na wakati kumbe ilifaa wao wanaposikia habari watulie na kujipanga kwamba tunakwenda kuikabili vipi hii habari. Unajua, unapoweza ukatuliza na ukatuliza fahamu zako, utakuwa na maamuzi sahihi.
Amen.
Na ndio maana unaambiwa ya kwamba usifanye maamuzi wakati wa huzuni, usifanye maamuzi wakati wa kulia, usifanye maamuzi wakati wa hasira, usifanye maamuzi wakati wa raha. Tulia kwanza. Ukitulia unaweza ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini wakati wa hasira unaweza ukajiona uko sahihi lakini ukakosea. Maana unatumikishwa na hasira, unatumikishwa na ile habari, unatumikishwa na yale maneno.
Lakini wewe uliye mtakatifu, uliokuja kusikiliza Mungu anasema nini, leo anakupa ujumbe huu. Habari yenye kuumiza, habari yenye kufurahisha, utapoweza kuipokea, hebu ipokee kwa msimamo na ujasiri.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina, amina. Amina, amina.
Habari inakuijia, kuna taarifa zinakuja, na kwa sababu uko hai, sio kwamba utapata taarifa, utapata taarifa.
Ndio. Yes.
Una ndugu, una wazazi, una wazee, una kina nani, utapata taarifa.
Yes.
Unasikiliza vizuri?
Amen.
Utapata nini?
Taarifa.
Nguzo yako ni ipi? Msaada wako uko wapi? Maisha yako umeyawekeza kwa nani? Moyo wako umewekeza kwa nani? Sema amina. Sema amina. Wewe haukupenda uwe hivyo, haukupenda hilo jambo litokee, lakini wakati wa mapito sawa, limetokea hili jambo, nafanya nini? Je, nikate tamaa? Je, nijiangamize? Hapana, najipanga upya. Na silaha ya kujipanga upya, Mwokozi wa maisha yangu ni yeye aliyoniumba. Hakuna mwanadamu anaweza akanipa faraja. Hakuna mwanadamu anaweza akatetea maisha yangu yakaenda, ila nikianza na Bwana na Bwana akawa na mimi, wanadamu wote watakubaliana na mimi. Pokea, pokea.
Napokea. Napokea.
Nakueleza, nakueleza, maisha yako yako mikononi mwa yeye aliyokuumba.
Amina. Ndio.
Ndio maana ukitembea unamtegemea Mungu.
Ndio.
Nazungumza na mtu mmoja ulioko hapa, nazungumza na baba ulioko hapa, nazungumza na mama ulioko hapa.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Maisha yako yanahesabiwa mikononi mwa nani?
Mwa Bwana.
Mwa Bwana.